Watafiti wa masuala ya kiuchumi wamesema kuwa gharama ya maisha mwaka huu imekuwa juu zaidi ikilinganishwa na miaka kadhaa iliyopita. Hii inafuatia ongezeko la bei ya vyakula na bei ya mafuta ya petroli ambayo pia imechangia ongezeko la nauli ya usafiri nchini. Kwa wiki kadhaa sasa, bei ya unga imekuwa ikipanda kutoka shilingi 90 hadi shilingi 150. Hii ikiwafanya Wakenya wengi kukabiliana na gharama ya juu ya vyakula nyumbani.
I'm shocked that the cost of maize flour is now at 130 shillings. What is going to happen to a common mwananchi who is living below $1 a day?
Kulingana na kampuni ya kusaga unga, kwa sasa hakuna mahindi ya kutosha nchini na yale ambayo yako yananunuliwa kwa zaidi ya shilingi 3,600. Hii wasagaji wakisema kuwa imekuwa ghali mno. Kulingana na kampuni hizo, leo walikutana na bodi ya usalama wa chakula nchini SFR pamoja na Wizara ya Kilimo ikiwakilishwa na Katibu Mkuu wa Kilimo Hamadi Boga, lakini bado hawakupata suluhu. Huku wakijadiliana, Wakenya bado wanaendelea kulalamikia gharama ya juu ya unga wa ugali.
Tumekuwa tukiwa na shida mingi kwa sababu ya kupanda kwa unga ya ugali kutoka kwa bei ya shilingi 90 hadi 100 na shilingi 40. Hii ni kukandamiza mwananchi kwa sababu wananchi wanapitia shida mingi. Ukiangalia vizuri unaona mahindi ya kwamba mahindi inapouzwa inanunuliwa kwa bei rahisi, lakini unga inapouzwa inauzwa kwa bei kali.
Bei ipunguzwe kwa sababu mimi ni mkulima. Tunalima mahindi, tunanunuliwa bei rahisi na unga tunapandishiwa bei. Sasa mimi nauliza hivi, mbona sisi tufinywe na sisi ndio wakulima?
Kwa sasa Wakenya wana matumaini kuwa gharama ya chakula itapungua, huku kampuni za kusaga unga zikikisia kuwa hali isipobadilika, bei ya unga itaongezeka hadi shilingi 200 kufikia mwezi wa Disemba. Mercy Milanoi, K24, saa 1.